Kwanza hii wheelchair ni ya mtu ambaye hawezi kuitumia mikono yake au miguu. Kwa namna nyingine anaweza akawa amepooza mikono na miguu. Kwa hiyo nilidesign katika namna ambavyo mtu wa namna hiyo anaweza akaiendesha kwa kutumia joystick ambayo iko hapa. Kwa hiyo anaweza kutumia mdomo au akatumia kidevu kuweza kuiendesha vizuri. Ni tofauti na wheelchair zingine ambazo mtu lazima asukumwe labda, au zingine ambazo unaweza kutumia controller mkononi. Yeah, kwa hiyo utofauti wake mkubwa ni kwamba hii mtu ambaye amepooza anaweza akaitumia, au mtu ambaye mikono yake na miguu yake haiwezi kufanya kazi anaitumia. Yeah, of course mfumo wake umeunganishwa na umeme wa betri, ambapo akikitikisa hichi kidude kwenda mbele kuna signal ambazo zinachukuliwa moja kwa moja hapa zinaingia kwenye controller. Ile controller inachakata zile signal, inazibadilisha kuwa movement. Kwa ile movement kama anataka kwenda mbele, anakipeleka mbele hichi na kiti kinaenda mbele. Akitaka kurudi nyuma, anakirudisha nyuma, kiti kinarudi nyuma. Kwa movement zote zinakuwa zinaratibiwa na hiyo circuit ambayo inaingiza signal kutoka kwenye controller, inaingiza umeme kutoka kwenye betri, inaviprocess kwa pamoja kuweza kupata mijongeo mbalimbali, mbele, nyuma, kushoto, kulia. Nimetumia betri za sola ambazo zina mtaani wanasema kusema wanatumia N, ni N 40, ziko mbili. Lakini kitaalamu zinaitwa ampere hour. Kwa kila betri moja ina ampere hour 40 na volt 12. Yeah, nimeziunga katika series connection. Inaweza kwenda kilomita 16 mpaka betri inaisha charge. Yeah. Lakini kwa baadaye ninaweza nikafanya ikaenda umbali mrefu zaidi. Ikishaisha charge, unachomeka charger, inaweza kukaa muda masaa 4 5 ikawa full charged na ukaweza ukatembea kwa hizo kilomita 16. Nilitumia kama miezi 8 kuitengeneza mpaka ikamilika. Yeah. Miezi 8, yes. Ya kwanza hii ni ya pili. Ya kwanza nilifanya nikiwa niko chuo, nilitumia karibu miaka 2. Kwa hiyo kadri muda ulivyozidi kwenda, hii nikatumia miezi 8. Kuna nyingine nimefanya ambayo iko more improved zaidi ya hii, nimetumia miezi 2. Ya plani za kuendeleza zipo, isipokuwa changamoto ni funds na watu wa kukinunua, kwa sababu ni gharama. Lazima kuwe kuna provision ya funds za kuweza kuinanilia, kuzifanya nyingi. Lakini kwa sasa hivi mimi na rafiki yangu, kuna rafiki yangu ambaye tunashirikiana naye anafanya mechanics, mimi nafanya vitu vingine. Tunachokifanya, tukipata mtu ambaye anahitaji kiti, tutamwambia bei, tunamtengenezea. Lakini kama ikionekana kuna mtu ambaye yuko interested akatoa funds, vinaweza vikafanywa vingi kwa pamoja, hata tusiweze kuviuza kwa pamoja, lakini tukawa tunamkodisha mtu analipa labda 30,000 kwa mwezi, basi inakuwa ni nafuu kuliko kumuuzia kiti cha milioni 4 kwa mara moja. Nimewahi kutengeneza kimoja ambacho nimekabidhi mwezi wa 12. Nilitengeneza kimoja kwa mteja mmoja yuko pale Dar es Salaam. Yeah. Kwa sasa hivi kwa sababu ya ugumu wa material, mambo ya kodi, mambo ya vitu kibao, kiti kimoja natengeneza kwa karibu milioni 5. Lakini kwa mfano kama nikiwa nafanya mass production, tukifanya mass production manake gharama zinapungua. Inaweza kufika mpaka milioni 3.5 mpaka milioni 4 kulingana na ulemavu wa mtu husika. Mimi na mwenzangu tulikuwa tunataka tu develop business model ambayo haitakuwa inamuuzia moja kwa moja mtumiaji, kwa sababu hivi viti vina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tulichokuwa tumeamua ni kwamba tunaweza kuvitengeneza vingi kwa pamoja. Tunamfuata mlemavu, unamwambia hichi kitu unaweza kukitumia kwa kila mwaka, unaweza ukawa unachangia labda milioni 1 kwa kila mwaka. Kwa hiyo kuweza kuchangia hela ndogo ndogo ndani ya mwaka kuweza kupata milioni 1 kidogo inaweza kama imempunguzia maumivu ya kutoa milioni 4-5 kwa pamoja. Kwa hiyo itampunguzia, na pia tunaweza maintenance tunaifanya katika hiyo miaka mitano, miaka amini katika changizo analofanya kidogo kidogo, kipata shida tunaenda kufanya maintenance. Kwa hiyo muda ambao tunataka kuidevelop kuvitengeneza vingi, alafu tunakuwa tunavi rent, tunavikodisha kwa watumiaji. Yeah.